Rafiki yangu, Mungu kakuleta kwa kusudi gani? Sikia nikwambie rafiki yangu, ninavyojaribu kukueleza ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna mwanadamu yeyote aliyeumbwa pasipokuwa na kusudi maalum. Kila mwanadamu chini ya jua ameumbwa kwa kusudi maalum, na lazima akitembea katika hilo kusudi anaweza kufanikiwa. Naongea na binadamu, naongea na watu. Nasema kwamba kama endapo utatambua kusudi lako la wewe kuishi duniani, kama utatambua kusudi lako la wewe kuzaliwa duniani, kuwa mahala ulipo, sikia nikwambie, kama unatambua kusudi la wewe kuwa hai kwenye ile ajali uliyoipata, wengine wakafa wote, wewe ukawa mzima, ukatambua kusudi kwa nini Mungu alikuacha, nataka nikwambie utaishi ndani ya kusudi, ndani yake utafanikiwa. Haleluya! Sikia, umejaribu maisha yako, umejaribu biashara fulani, umejaribu biashara fulani, umemwona rafiki yako anaendesha biashara, amejaribu kuendesha biashara ya nyanya, amefanikiwa, ukaenda na wewe kuendesha hiyo biashara, lakini haujafanikiwa, yeye amefanikiwa. Ujiulize swali, kwa nini? Shuleni ulipokuwa unasoma, ulikuwa unasoma masomo kadhaa, ulikuwa unataka uwe daktari, lakini umefikia hatua ya kuwa daktari, umemaliza shule, umeajiriwa kuwa daktari, na uliamini ya kwamba kwenye udaktari kuna kufanikiwa. Wale uliowaona wanaendesha udaktari ni kweli wamefanikiwa. Wewe umesoma, lakini uko kwenye daktari na unaitwa profesa, tena ni daktari bingwa, lakini haujafanikiwa. Kwa nini? Huko shuleni ulikuwa na ndoto yako kwamba lazima uwe mfanyabiashara maarufu tena mkubwa kama watu wengine, na ukachukua kozi zote za kukuonyesha kwamba lazima uwe na sifa za mfanyabiashara, ukasoma masomo ya wafanyabiashara yote kama ambao umewaona na kuwatazama kwenye ma TV wanafanya biashara, ukitoa historia zao unaambiwa na digrii ya biashara, na wewe ukasema lazima niwe na digrii ya biashara. Umesoma hiyo digrii.